Habari, mimi naitwa Kala, ni daktari wa Kitanzania. Nimekuwa nikizungumzia mada mbalimbali za kuja kusoma Marekani, kuja kufanya kazi Marekani. Na kuna mtu aliniuliza swali, nikaona nikimjibu yeye peke yake nitakuwa mchoyo wa fadhila, nikaona nilijibu ili watu wengi waweze kufahamu. Aliniuliza kuhusu kutumia bank statement ya ndugu ambaye sio mzazi. Unaona, je, vipi pale ubalozini inakuwaje kwenye issue kama hiyo? Sasa kutumia bank statement ya mtu sio changamoto. Kuna mambo tu ya kuzingatia wakati unatumia bank statement. Cha kwanza, hakikisha ile bank statement ina kiasi cha pesa ambacho kinahitajika na chuo husika. Kwa mfano, hapa chuoni kwangu huwa wanahitaji at least bank statement yako iwe na dola angalau dola 32,000, 33,000. Kwa hiyo convert kwenye exchange rate ya sasa hivi, ujue hizo ni milioni ngapi, kama ni 80, kama ni 90, ili uweze kumatch na mahitaji ya wahusika. Kwa hiyo wao ukishawatumia huko Marekani, wao hawatajali kwamba hii statement ni ya nani. Wao tu watakutumia, kuna fomu inaitwa I-20 ambayo ndio fomu ya migration, ambayo hiyo fomu ndio unaitumia kuombea visa, unaona. Kwa hiyo huku Marekani wao hawajali kwamba eti hiyo statement ni ya nani. Watakuja kuuliza maswali ni pale ubalozini, ndio watataka wajue kwamba kwa nini unatumia fomu ya huyo mtu ambaye huenda ni mlezi au mtu ambaye labda jina lako na jina lake halifanani, unaona. Lakini pia hakikisha ile form, hiyo statement ni genuine, sio forgery, kwa sababu wakijua kwamba ulitumia statement ya forgery watakubani, sijui wanakubani miaka mingapi, lakini hata kama kuna malipo utakuwa umeshafanya, kuna process ulikuwa umeshazifanya, umeshalipia pesa nyingi za kuapply chuo, umelipia mitihani, yani ukiforge statement zile process zote ulizokuwa umezifanya zinakuwa nullified. Yani ni bora uende na statement ambayo sio ya mzazi wako, lakini ukaitetee ikaelewe kwamba huyu mtu kweli ameamua kusomesha, lakini usiforge statement. Haya, ukishapata hiyo I-20 utafanya hizo application process za visa na nini, utapangiwa tarehe ya kwenda pale ubalozini. Sasa kitu gani cha msingi ambacho unatakiwa maswali gani ya msingi ya kujipanga kuhusu statement yako ambayo huenda haifanani na jina lako? Lazima uprove kwamba, yani uwape evidence kwamba kwa nini huyu mtu ameamua kusomesha wewe. Unaona, kwa nini asimsomeshe mtu mwingine akusomeshe wewe? Kwa hiyo kila mtu ana story yake. Kuna mwingine ni yatima, miaka yote amesomeshwa kwa misaada ya watu, ndio maana mpaka leo hii anatumia bank statement za watu wengine. Kuna mwingine baba yake hana uwezo, anasomeshwa na ndugu tangu akiwa mdogo mpaka leo hii, unaona. Kuna mwingine amepata sponsor, unaona. Unaweza kuwa una uwezo mzuri lakini hauna watu wa kusomesha. Mara umebahatika umepata chuo ughaibuni huku na kule, umepata mtu ambaye anajiweza, unaona. Kuna watu wana pesa sana Bongo, amejitolea kukusomesha, unaona, unasema hivyo. Sasa cha msingi ni nini? Chochote utachokisema kuhusu ile statement yako inabidi uhakikishe kwamba wakitokea kwamba wanataka evidence ya hayo unayosema wewe, inabidi hiyo evidence ukaitafute uilete.
Tegemea na mtu anayekuuliza. Mtu mwingine anaweza asikuulize kama una evidence au huna. Unaona, mtu mwingine anaweza hata siku ya interview asikuulize hata kuhusu hiyo statement, akuulize vitu vingine kabisa ambavyo wewe hata hukuvitegemea. Kwa hiyo sio dhambi kujipanga na statement ambayo sio yako, I mean sio ya mzazi wako. Kujipanga ni vizuri in case ukiulizwa, lakini make sure pia umejipanga na maswali mengine ambayo huenda sio yale pale. Lakini pia inabidi uwe realistic. Kwa mfano, namaanisha nini kuwa realistic? Wewe unakuja na statement, unasema huyu jamaa amenisomesha kuanzia chini mpaka juu, yeah. Na kuuliza kuhusu information zake, anafanya shughuli gani hujui, anaishi wapi hujui, ana watoto wangapi hujui, au hayo maswali unayajibu, alafu wale jamaa wanamcontact yule mtu, kwa sababu asikudanganye mtu, wale jamaa wako makini sana, huwa wanafanya background check na wanaweza wakampigia simu muhusika tu from nowhere, wakamuuliza bwana, fulani, sisi ni labda ni ubalozi wa Marekani, tunakupigia simu, tunataka information hizi na hizi na hizi na hizi. Okay, labda wewe umeshaongea naye aka respond vizuri kwamba yeye ni kweli kijana unataka umsaidie na nini na nini, fresh. Na yeye akaanza kumuuliza maswali ambayo walikuuliza wewe, na kwa bahati mbaya stori zenu haziendani. Yeye anatoa stori zako, yeye anatoa stori zake. I mean, wewe unatoa stori zako na yeye anatoa stori zake. Huenda kweli yule jamaa alikuwa na nia ya kusomesha, lakini the fact kwamba stori zenu hazitali inamaanisha kweli wewe either huo ukaribu unaosema haupo au wewe mwenyewe pia hauko serious, kwa sababu huwezi kusema kwamba mimi nilikuwa nimesomeshwa na mjomba wangu au shangazi yangu kuanzia shule ya msingi, lakini how comes wewe hujui mjomba wako ana watoto wangapi, mjomba wako anaishi wapi, mjomba wako anafanya shughuli gani? Yani zile basic information za mjomba wako wewe huzifahamu, unaona. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo hata kama unatumia statement ya baba yako mzazi, lazima ujiandae na maswali ya kujibu kuhusu statement ya baba yako. Je, baba yako ana statement ya milioni 80, milioni 100. Shughuli anazozifanya zinatali na hizo pesa? Unaona, anaweza kuwa labda anafanya kazi ambayo haina hela nyingi, labda ni mwalimu tu au ni daktari au ni mwajiriwa ambao tunafahamu vipato vyao ni vya kawaida, lakini huenda na backup business ambayo inamfanya awe na hicho kipato. Kwa hiyo make sure yani, kwa sababu sometimes unasema visa interview ni kama storytelling, kwamba vitu unavyovisema vyo vina tally, yani vina tally, vina make sense, yani vinaendana. Japokuwa kweli ni bahati, siwezi kuwasemea watu kwa sababu kuna watu walienda na story ambazo zimenyoka na wakanyimwa. Hatuwezi kuwasemea vibaya. Kuna bahati mbaya na kuna bahati nzuri, lakini at least basi wewe ukipata nafasi ya kujieleza, kwa sababu mtu mwingine akaenda pale kaulizwa swali moja, swali la pili, kaambiwa bwana hatuwezi kukupa visa, kaondoka. Lakini wewe ikitokea umepewa nafasi ya kujieleza, basi jieleze vizuri. Na bahati nzuri sisi wa Tanzania, kulingana na statistics nilizozisikia, ukicompare nimesikia kuna baadhi ya US Embassy Africa ambazo wako ni watata kweli kweli inapokuja ni swala la visa. Nasikia Tanzania bado angalau kuna afadhali. Mimi washikaji zangu wote ambao wameomba visa simfahamu hata mmoja aliyenyimwa. Kwa hiyo huenda ni jamaa wako ukijieleza vizuri wako fair. Kwa Kwa hiyo nitaka nitengeneze hii video maalum tu kwa ajili ya hicho kipengele cha statement, kwa sababu ndio kipengele ambacho watu wengi kinawakwamisha. I mean, wengi wanakuwa hawana hizo pesa, hawana hiyo statement, na wengi huenda wanatumia statement za ndugu zao kama mzamana. Kwa hiyo kikubwa tu prove kwamba au ndugu zako wanakuja kukusomesha basi. Asante kwa kunisikiliza, nikutakia siku njema.